Askofu Mkuu Philip Anyolo wa Katoliki hapa Nairobi na Askofu Mkuu na jimbo la Nairobi Philip Anyolo amewapongeza viongozi wa taifa kwa kuchukua mkondo wa mazungumzo kuleta maridhiano ya kisiasa humu nchini. Akizungumza kwenye ufunguzi wa jengo la upasuaji la hospitali ya St Francis eneo la Kasarani hapa Nairobi, Mwadhama Anyolo alisema mazungumzo ndiyo njia pekee yatakayoleta uwiano na kutuliza joto la kisiasa nchini. Aidha, askofu huyo amepuuzilia mbali uvumi kwamba kanisa la Katoliki linaunga mkono ndoa za jinsia moja na ushoga, wakati maaskofu wa kanisa hilo wanaanza rasmi kongamano la kitaifa jijini Vatican, hafla itakayofunguliwa na Papa Francis. Kongamano hilo la takriban mwezi mmoja litajadili miongoni mwa masuala mengine kujumuisha wanawake katika ushemasi na kadhalika, swala la jinsi kanisa la Katoliki litawaangazia watu wenye mahusiano ya jinsia moja.
So I want to congratulate the dialogue that has gone on, and I want to encourage it, perhaps in a challenging manner, that let it be something, dialogue that will bring sense to the lives of the people. We are beginning what we call the Synodality Church discussions in Rome. They have already begun today. Our representatives are two bishops, Bishop Muheria and the chairman of the Kenya Conference of Catholic Bishops, Bishop Martin Kivuva. So they are already ahead of us. They are in Rome. They are discussing these matters of dialogue with one another and listening to one another, and not only listening to one another, but also listening to the nature in which we are living, so that the roles that we have as men, as women, will be of great use to serve the people of God in this world, and to support the world grow. But that what we talk about LGBTs and many other things, those things, they have no foundation, especially for us Africans. They are not there.